Hotuba zangu napenda sana kwenda kwenye vifungo hivyo kwa sababu niliapa nitaitetea na nitaitumia. Sawa, eh? Kwa hiyo ibara ya 8(1) kifungu kidogo cha C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Lakini ibara ya 35(1) inaeleza kuwa shughuli zote za utendaji za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya Rais. Katika kutekeleza jukumu hilo la kuleta ustawi wa wananchi, mwelekeo wa serikali yetu ni kujenga uchumi jumuishi unaochochea maendeleo vijijini na kuongeza kasi ya kupunguza umaskini kwa wananchi mmoja mmoja, lakini kwa jamii kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia vifungu hivyo vya katiba na mwelekeo huo wa serikali, ni dhahiri kwamba maafisa ugani na maafisa ushirika mna umuhimu mkubwa katika kutimiza azma hiyo. Katika kuweka msingi mzuri wa kufikia malengo haya, serikali kama walivyokuwa wakisema mawaziri hapa iliongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo mazao, lakini kwenye sekta ya mifugo, uvuvi na uvuvi. Ongezeko walishalisema, kwa mfano kwenye sekta ya kilimo mwaka 21 tulikuwa na shilingi 290 bilioni. Leo mwaka wa fedha 24/25 ni trilioni 1 bilioni 248 na zingine juu. Lakini kwenye sekta ya mifugo ilitoka kutoka shilingi 66.8 karibu 67 bilioni mwaka 21 hadi leo tunazungumza bilioni 460 milioni 330 na kitu. Ongezeko hili la bajeti lililenga kuongeza tija kwa ukubwa wake katika sekta ya kilimo au sekta za uzalishaji kupitia matumizi ya mbolea, usambazaji wa mbegu bora, kujenga miundombinu ya umwagiliaji maji na majosho, kutoa chanjo, kupima afya ya udongo na mengine mengi ambayo waziri ameyasema hapa. Lakini pia tuliona miongoni mwa changamoto kubwa mliokuwa mkikabiliana nayo ilikuwa ni usafiri wa kuwawezesha kufika kule wananchi au wakulima waliko au wafugaji au wavuvi waliko. Hivyo serikali iliboresha mazingira yenu ya kazi na kuongezea uwezo wa kuwafikia wananchi. Mwaka juzi, waziri amesema mwaka juzi na mwaka jana pia tuliwaletea usafiri, yani pikipiki, na juzi wakati wa 8/8 tulikabidhi magari yaliyoandikwa pembeni kama waziri alivyosema, lakini pia nilikabidhi pikipiki kwa ajili ya maafisa kilimo na makatibu tawala wasaidizi, magari kwa makatibu tawala wasaidizi, lakini pikipiki kwa maafisa wa kilimo mikoa waliobaki. Lakini pamoja nasi leo hii tupo na maafisa kutoka ngazi za halmashauri au katika ngazi mbalimbali ya tume ya ushirika wenye dhima ya kuhakikisha vyama vya ushirika vinaanzishwa na kuendeshwa kwa kuzingatia kanuni za kimataifa ambazo ni ushirika wa hiari na uzingatiaji wa demokrasia kwenye ushirika huo. Nafarijika kwamba wanaushirika mmeanza kufanya mabadiliko, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwenyekiti wa tume ya ushirika. Yale yote ambayo leo nilikuwa nataka kuzungumza na wanaushirika kama changamoto, nimefurahi kwamba tayari tume kama tume ya ushirika inayosimamia hizo shirika mbalimbali mmeanza kuyafanyia kazi kama ulivyofafanua. Nilikuwa nataka uendelee tu useme na hili tumemaliza na hili tumemaliza na hili tunafanyia kazi. Lakini yale saba ulioyaeleza nimefurahi sana na niwaombe sana muendelee kuyafanyia kazi. Lakini nina taarifa pia kwamba wanaushirika mmeanzisha mfuko wa tafiti za ushirika, na ni matarajio yetu kwamba tafiti zitakazofadhiliwa au zitakazofanywa kupitia tume hii ya ushirika zitalenga kuongeza ufanisi wa ushirika nchini au Kuwezesha kudhibiti, kuhamasisha ile kazi maalum ya Tume ya Ushirika ya kudhibiti au kusimamia wadau wa ushirika. Kwa utafiti zitakazofanywa zilete matokeo na zitoe njia kwa Tume ya Ushirika wajue nini cha kufanya ili kuondoa changamoto zilizopo. Ndugu zangu, kihistoria vyama vya ushirika nchini vimekuwa na mchango mkubwa kwa nchi yetu. Vilisaidia kipindi cha kudai uhuru vyama hivi vya ushirika. Vilitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya wananchi vijijini na vilisaidia kutoa viongozi wa awamu ya kwanza, akiwemo wote tunamjua hayati Sir Clement George Kahama, ambaye sio tu alisomeshwa na ushirika hadi nje ya nchi, lakini pia alihudumu katika ngazi ya waziri kwenye serikali ya awamu ya kwanza. Viongozi wengine wa awamu ya kwanza ambao ni zao la ushirika ni pamoja na hayati Nsilo Swai, Jeremia Kasambala na Paul Bomani. Hao wote walitokana na vyama vya ushirika. Viongozi hao waliendelea kutoa mchango wao hata baada ya serikali ya awamu ya kwanza. Kwa mfano, mwaka 2001 Sir George Kahama aliongoza kamati maalum ya kumshauri Rais Mkapa kuhusu kufufua, kuimarisha na kuendeleza ushirika nchini. Kamati hiyo iliainisha matatizo sugu 10 ya ushirika ambayo yameendelea kuwa rejea ya serikali kupima ufanisi wa ushirika au wa ushirika nchini na kufanya maboresho. Kwa hiyo mtaona jinsi vyama vya ushirika vilivyo muhimu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Alama za historia ya manufaa ya ushirika nchini zipo nyingi na ziko wazi. Kwa mfano, maendeleo ya kielimu katika mikoa ya Kagera na Kilimanjaro ambako ushirika ulianzia kabla ya uhuru yako dhahiri. Waliotoka ndo hao ambao nimewataja. Ushirika ulijenga shule, zahanati, hoteli, viwanda vidogo na kuchochea maendeleo kwenye jamii hizo. Na kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, 12% ya watu duniani wako kwenye ushirika. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kuwa vyama vya ushirika vikubwa 300 duniani vina pato ghafi kiasi cha dola za Marekani trilioni 2. So si ajabu leo tukifanyiwa tathmini vyama vyetu vya ushirika hapa kuwa na trilioni 20 kwa fedha zetu za Tanzania au pengine zaidi ya hapo. Hii inaonyesha kwamba vyama vya ushirika vina uwezo wa kuwa na mali nyingi ndani ya nchi. Umoja wa Mataifa pia unatambua ushirika kama moja ya nyenzo za kutekeleza mipango ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Nadhani ukiangalia lengo la 17 linalosema partnership nadhani na collaboration, linazungumzia ushirika. Kwa hiyo hata Umoja wa Mataifa unajua kwamba ushirika ndiyo chombo kitakacholeta maendeleo. Hivyo ndugu zangu, manufaa ya ushirika kwa jamii sio nadharia, ni jambo dhahiri kabisa na ni jambo linalotambulika kimataifa. Ndio maana kila tarehe 6 ya mwezi wa 7 dunia huadhimisha siku ya ushirika duniani, na sisi mwaka huu tuliadhimisha kule mjini Tabora. Ushirika oye! Nachoweza kusema ni kwamba ushirika ukiimarishwa, viongozi wa ushirika mkaendesha ushirika kwa manufaa ya wana ushirika na maafisa ushirika mkatimiza wajibu wenu, dhamira ya serikali ya kujenga maendeleo jumuishi itafanikiwa kwa haraka zaidi. Nilipokuwa napita kusalimia kwenye meza, nikakuta meza za vyama vya ushirika au viongozi wa ushirika. Nikawaambia nitatafuta siku nizungumze na nyinyi. Kichwani kwangu nikiwa kuna machangamoto mengi ya vyama vya ushirika. Lakini baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya ushirika, kwa kichwa changu kimepata relief, baadhi ya machangamoto yamepungua. Lakini hata hivyo, mwenyekiti, nitatafuta siku tukae tuzungumze na ninyi. Na nilikuwa nawaambia ushirika Unatakiwa uwe mtetezi na msimamizi wa haki ya mwana ushirika. Sio wewe uwe mbinyaji na mkandamizi wa haki ya mwana ushirika. Tuliokuwa tukiyasikia hayaleti picha nzuri. Chama cha ushirika kinachukua mazao ya vishirika vidogo vidogo huko, wanauza, lakini mauzo yanavyokwenda ndio hivyo tena. Kinachokwenda kwa vyama vidogo wanakijua wenyewe, kingi kinabakia mifukoni, si kwa chama cha ushirika, mifukoni kwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika. Hii haileti afya wala si sawa. Nilikuwa nawaambia kudhulumu jasho la mkulima ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kubwa sana. Mkulima anajitahidi huko, analima na familia yake. Aya, amepata ruzuku sawa, hakupata ruzuku, alicho nacho anachukua, anapulizia, anaweka mbolea nini. Leo kavuna from nowhere, hukutoka jasho, unakwenda kubageni na wanunuzi, sijui kulaza tenda za ununuzi kucha, usiku ule mbadilishe bei, mumnongoneze mwingine, kuna bei hii weti ya hii. Hivi vitu hivi jamani, kiubinadamu tu, ndugu zangu wa viongozi wa ushirika, kiubinadamu tu, hebu kamfikirie mkulima na wewe unachokifanya kumdhulumu haki yake mkulima.